Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na tarjama ya Qur'ani tukufu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na qauluhu bismillahi rahmani rahim. Nini maana ya aya hii tukufu? Ndugu zangu Waislamu, hii wanaita albasmala, kama ile audhu billahi wanaita alisti'adha, hii wanaita albasmala, yani ufupisho tu. Na tukisema albasmala ina maana ya kusema bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, bismillahi maana yake kwa jina la Allah, na hii kabla shuru'i fil amal, kabla hujaanza tendo lolote, basi mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba abtadi'u hadha alfi'l musahiban au musta'inan isma Allahi alkarim, naanza kwa kazi hii tukufu ambayo inataka msaada iliyofuatana na jina la Allah mtukufu. Kwa ajili ya nini? Multamisan albarakata minha, natafuta kupata baraka kwa utukufu wa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah amezoea yeye ni mpenzi. Allah ni maabud alladhi natawajjah ilayhi alqulub bilmahabbati watta'dhim. Allah yeye ndiyo anaabudiwa, ndiyo anaelekewa katika nyoyo za mapenzi na kutukuzwa na kutiiwa katika swala zima la ibada. Ndio maana akasema Arrahmani, mwenye rehma kubwa kabisa, muttasifu, Allah amesifika kwa rehma zilizokuwa kubwa za hapa duniani kwa watu wote, viumbe vyovyote, ikiwa ni Waislamu Allah ni rehma, ikiwa si Waislamu Allah ni rehma. Allah rahim biibadihi, ni mwenye rehma kubwa sana, anamruzuku anamtakaye, anamsaidia anamtaka, anampa riski kila aliyopo katika mgongo huu. Arrahim, Allah mwenye rehma vile vile zinazofikia katika viumbe vyake, na vile vile rehma ya waja wake maalumu wa siku ya Kiyama. Kwa hivyo nikisema bismillahi, na maana abda'u hadha alfi'l bitasmiyati llahi, naanza kazi hii kwa kuitukuza jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye ilmu wanasema kuna neno hapo limefutwa, kuna kitu kimefutwa ambacho takdiruhu kwamba abtadi'u amali bismillah, kwa sababu kazi yote utakayofanya wewe unaianzia kwa jina la Allah. Ndio maana hata ukitafsiri bismillah, naanza ile naanza umepata wapi? Kwa hivyo hii abtadi'u haipo. Abtadi'u amali, naianza kazi yangu mimi hii kwa jina la Allah mtukufu. Mfano unasoma utasema abtadi'u amali hadha bismillahi wa aqra, naanza kazi yangu hii ya kusoma kwa kuleta jina la Allah mtukufu. Naanza kazi yangu hii ya kuandika kwa kuleta jina la Allah mtukufu. Naanza kazi hii ya kupanda, ikiwa unapanda chombo chochote unaanza bismillahi majereha, unaanza kwa jina la Allah mtukufu. Wa nahu dhalika, na mfano hayo. Unasema rukubi, kupanda kwangu ni Kwa uwezo na jina la Allah mtukufu. Qiraati, kisomo changu, bismillahi wa hakadha, naanza kwa jina la Allah na mfano haya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni neema kubwa sana kwamba wewe unamtegemea muumba ambaye ni Allah, na hapa ametajwa kwa lafdhu jalala, tamko, tamshi tukufu, al-ismu al-a'zamu wa huwa a'rafu al-ma'arif al-ghani an ta'rif, ni jina lilokuwa tukufu lenye maarifa, lenye maana, lililotajiri katika umaana na utukufu ulioje kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hivyo ndio maana bismillahi. Ama Arrahman, kama tulivyosema kwamba ni ismu min asma'illahi alkhassa bihi, ni katika majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu Arrahman. Ina maana kwamba Allah ni rehma, ana rehma ya waja wake, na hii yatokana fa'lan. Arrahman wazni wake fa'lan, inaonyesha kwamba yadullu ala imtilai wa kathrati, kwamba Allah amejaza na ana wingi wa utukufu wa rehma na huruma ya waja wake. Kwa hivyo hii ni jina tukufu la Allah, ndio maana akasema Allah, qul ud'u llaha au ud'u rrahman, muombeni Allah au muombeni Rahman, yote hayo sawa. Kwa hivyo ni rehma kubwa sana. Arrahim vile vile ni katika majina yake, mwenye rehma kubwa vile vile ya khaira, kwa baadhi ya wanaotafsiri walivyotafsiri, maanahu almawsul rahmatihi ila man yashau min ibadi, kwa anayetaka hapa ni waumini, ni maalum. Kwa hivyo Arrahman, mwenye rehma, laonyesha kwamba ni sifa iliyokuwa thabit kwamba Allah ana rehma. Ukisema Rahman ni sifa iliyosifika kwa Allah, ni sifa yake. Nikisema Rahim ni sifa ya kitendo, anahurumia, anawasaidia, anawafanikisha waja wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuonesha kwamba hii aya ina maana kubwa sana na hatuwezi kuitafsiri kwa ukamilifu, muda ni mchache. Muhimu kwamba wewe unaanza kazi yako yoyote unaianza yoyote, basi kwanza taka msaada, taka utukufu, taka himaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa jina lake Allah. Ndio maana akasema Allah, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Kwa hivyo tunahitaji tunapofanya jambo lolote la kheri ni kusema bismillahi rahmani rahim. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, akamwambia yule kijana, ya ghulam samillah, mtaje Mwenyezi Mungu, yani sema bismillah. Unapotea udhu mwanzo sema bismillah. Unapoondoka na safari yako sema bismillah, kwa sababu Allah ndiyo atakaye kutoa safari yako akakufikisha salama na kuonana na watu salama, atakurejesha huko huko mpaka ulipotoka nyumbani kwako kwa salama na amani. Ni rehma na utukufu unaopata na ulinzi pamoja na malaika wake. Wallahu a'lamu ahkam.